Spotlight.
Jo Gift, karibu sana bwana.
Yes, thank you so much.
Karibu sana kwenye Spotlight.
Asante sana.
Last time alikuwepo baby hapa akatuambia kwamba my wife ameingia kwenye music na siku moja nitamleta. So finally leo umekuja hapa, we are happy to host you.
Yeah, thank you for having me.
Thank you. By the way, ngoma yako mpya ni nzuri sana.
Asante sana.
Pole. Hebu naomba utuambie ilikuwaje, story behind ngoma ya Pole. Were you hurt ama uliamua kutumia sanaa yako kuwasilisha pain za watu wengine?
Actually ni kwa sababu natumia muda mrefu mwingi sana kukaa studio. Kwa hiyo wakati tumekaa na Baghdad alikuwepo, Yogo alikuwepo, Vanilla Music wa Kings Music.
Kings.
Tukakaa tukaangalia ni kitu gani ambacho kwenye mahusiano kipo lakini hakizungumziwi sana. By the way ndio ikaja the idea.
Wow.
Yeah, it was like that.
Okay, basi sawa, so haimuhusu mtu kabisa hii story.
Yeah. Not really, lakini tulivyoimba inamaanisha kuna watu wapo
Yeah, na ndio maana ngoma imependwa, of course.
inawahusu, yeah.
Okay, so in case they don't know, naomba ujitambulishe as official Mrs. mwenyewe kabisa wa Baghdad. Kwa wale ambao mlikuwa mjui, she's the wife. Na nafikiri tunajua kazi ya brother ilivyo kali. So we are not surprised kuona kwamba talent iko vizuri. So can you tell us mchango wa Baghdad kwenye your music career?
Kusema kweli hauhesabiki wala yani hauna idadi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu yani he's just there kwenye kila kitu, yeah.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani ni mchango kama wote.
So Baghdad ndo kaka meneja au una meneja mwingine?
Kwa sasa hivi bado sina management, lakini yeye ni mtu ambaye anakuwa anasimamia kazi zangu hapa na pale, lakini I would say ni manager. Yeah.
Okay, so he's just there kukulead.
Yeah.
Na unaweza ukatuambia pia Baghdad alikukuta kwenye music ama yeye ndo alikuintroduce kwenye music?
Actually mimi na yeye tulikutana studio.
Okay.
Tulikutana studio mwaka 2011. Ilikuwa studio ya Aba Process. Mimi nilikuwa pale kama mmoja ya watu ambao walikuwa kwenye kikundi kinaitwa Vipaji TZ ambacho alikuwepo Aba, alikuwepo Baita, alikuwepo Jaiva by the way, yeah.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa wote tunafanya kazi ya muziki pale. Kwa hiyo aliyekuwa anatusimamia ambaye alikuwa ndo kama mtu ambaye tuseme kama manager, kama ni mwekezaji, alikuwa Adam Juma. Kwa hiyo akatuambia kuna mtu nawaletea mwana hip hop nini nini, ndo akaja Baghdad, sasa tukakutana pale.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana studio. Yeah.
Okay, back to that year sasa uliotuambia kabla hatujaja kwenye mahusiano yenu tutakuja, lakini mimi nataka uniambie officially kabisa, unaweza ukakumbuka ni lini ulianza kufanya music like business official kabisa?
Yeah. Kama kazi, I think muziki ni mpana. Mimi I think nimefanya kazi ya muziki muda mrefu kwa sababu by the way kabla bado sijaingia kuanza kufanya muziki wangu mimi kama mimi, mwaka huu nilikuwa nafanya matangazo ya muziki. Kwa hiyo I think hiyo ni officially pia kwa sababu ilikuwa inanilipa.
Okay. Oh. Yes, na inaingia kwenye music pia.
Yeah. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nafanya matangazo, nilikuwa nafanya band, nimefanya kazi na Banana Zorro, B Band, pale nilikuwa na Nandy, sisi ndo wadada wawili tulikuwa pale.
Wow.
Yeah, mwaka 2000 I think na 12 kama sikosei, yeah.
Wow.
2012 kitu kama hicho.
Okay.
Nimefanya kazi na Dully Sykes. Dully alikuwa anatafuta vipaji vya wadada ambao wanajua kuimba. Nilikuwa pale, so yeah.
Okay.
Yani officially naweza kusema 2010 I think, yeah.
Ulikuwa tayari upo kwenye game.
Yeah.
Sasa talking about wasanii ambao umewataja uliwahi kufanya nao kazi kina Jaiva, sasa hivi they are hot in town.
Yeah.
Nandy ndo kabisa African princess mwenyewe. So you know, you have a great connection with those people.
Yeah.
Ehe. Kuna urahisi wote ambao inakuletea kupata collab like mfano na Brother Dully, Nandy, au bado hujafikia kwenye swala la kuanza kufanya collab na wasanii?
Collab I would say bado, kwa sababu nilikuwa natamani sana watu wanisikie mimi kama mimi, kwa sababu hata wimbo wangu ambao naenda kutoa I think mwisho wa mwezi huu au mwezi wa kumi, mwezi wa 10, nilikuwa yani tunabishana na watu ambao nafanya nao kazi kwamba tutoe huu lakini ni collab.
Okay. Okay.
Nikamwambia hapana, mimi nataka watu wanisikie kwanza mimi mwenyewe kwamba okay, what she got.
Okay.
Tumeshamsikia huku, kwa nini tusimsikie na huku pia? Kwa hiyo nilikuwa natamani kwanza nianze mimi mwenyewe and then nadhani mwakani, yeah, kutakuwa na collab.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi sawa, nakubali bwana. Sasa mimi natamani uniambie kitendo cha wewe kukubali kuwa a wife sasa, kuingia kwenye ndoa. Kabla sijaja kwanza kwenye kudate na msanii, nataka uniambie, ulivyoingia kwenye ndoa haukuhofia kwamba okay, mimi kuingia kwenye ndoa I'm giving up my dream, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishaingia kwenye ndoa masuala mazima ya muziki yanakuwa yameishia hapo, inabidi uwe mama, uwe you're busy with kids and kumlea mume and everything. Haikutishia wewe kwamba utapoteza your career?
Actually kwanza kabisa haikuwa I would say haikuwa kwenye mpango. Alafu nadhani sidhani kama ni ndoa nyingi sana ambazo mtu labda anajiandaa kwamba mimi nataka, sijui, lakini mimi kusema kweli, mimi kama mimi sikujiandaa kusema kweli, ni kwamba tu mapenzi yamenifanya niolewe. Sio kwamba nilikaa nikasema hivi nikiingia kwenye ndoa itakuwaje, hivi itakuwa nini, kwa sababu hata hivyo alipropose siku ya birthday yangu.
Okay. I'm going to get married. Wow.
Kwa hiyo wakati amepropose, tukakaa kama miezi, ilikuwa miezi mingapi, kama 6 hivi, nikapata ujauzito. So mamangu akasema why not msioane?
Utazaa kwenye ndoa.
Nadhani kwamba kama ningekuwa simkubali kwamba niseme tu atakuwa baba wangu, baba wa mtoto wangu, ningesema atakuwa baba wa mtoto wangu. Lakini kusema kweli sikuwa eti nafikiria kwamba muziki si utafanya nini nini, no, no, no. Kwa hiyo ni mahusiano, yani ni mapenzi ndio alinifanya niolewe.
Alikuwa ana come first, yeah, ndo music. Okay.
Kwa hiyo sikuwaza kitu kingine chochote.
Okay.
And nadhani pia sidhani kama itaniletea shida kwenye career yangu, kwa sababu nadhani sauti yangu inajieleza.
Okay. Yeah.
Sidhani kama watu wanasema ndio mashabiki watafuatilia si ndoa yako nini, sio mbaya wafuatilie, lakini
Nyinyi wote ni wasanii kwanza. Who cares?
yeah, kwa hiyo sidhani kama watu watafocus sana huko. Mimi naomba watu wasifocus sana huko.
Okay.
Wafocus na kitu ambacho nakifanya, kwa sababu naamini kwamba nafanya muziki mzuri sana kutokana na comments za watu.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo nawaomba tu wanipe support huko.
Kabisa. Okay.
Wapambane na mimi huko.
Sasa kabla hatujakupa support kwenye kazi, inabidi tujue kidogo.
Yeah.
Unajua wasanii ni watu wababaishaji. Tunajua hilo swala. Wengi wao, yani picture iliyoko kwenye jamii kwamba ni wasanii, they are evil, they are players, they're playing with people's feelings.
Kwenye jamii, yeah.
Yani sio watu ambao they are ready to settle and being loyal to their girls or whatever. Na hata wakioa inakuwa kama geresha, lakini they are still kona zinakuwa ni nyingi.
Mambo mengi.
So hebu niambie how uliweza kuamini kwamba you can be with Baghdad na ukajenga naye future wakati alikuwa ni msanii?
Yeah. Mimi naweza kusema kwamba ni kwa sababu tu wasanii wanaonekana na watu wengi, wanafahamika na watu wengi kama watu wengine mashuhuri. Ndio maana hata aki move from this date to date nyingine kwamba wanajua hapa amemove.
Inakuwa noticeable.
Lakini huko mtaani watu wamechangamka sana. Kwa hiyo kusema kweli mimi sikufikiria sana kwa sababu unajua yani he's still human, yani we are human beings. Kwa hiyo yani sikuwaza kwamba he's an artist au nini. Japokuwa sasa wakati niko msichana msichana I was saying to myself kwamba mimi sitakuja kudate na msanii. Lakini
Wale wa never.
ndio hivyo sasa, love doesn't ask why, so yeah, here we are.
There you went, you have the ring, it's no explanation, tunaelewa.
Yeah.
Sasa mimi nataka turudi kwenye industry.
Amen.
Kwenye industry yetu, girls ni watu ambao wanapitia hard time sana.
Yeah.
This industry iko na full of challenges kwa watoto wa kike ambao wanafanya music. Sasa nataka uniambie, kwa sasa hivi kwa kuwa uko na husband na anakaa front mara nyingi, nafikiri hizo challenges zinaweza zikawa ni chache. Kabla hujakutana na Baghdad, in your music industry, ulikuwa unakutana na changamoto gani?
Actually naweza kusema namshukuru sana Mungu.
Okay.
Changamoto zipo kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naambiwa studio, njoo studio saa 1 kurekodi, labda maybe saa 1 asubuhi. Kwa sababu studio session za baadaye unajua wasanii wengi wanapenda kurekodi usiku pametulia na nini.
Okay, yeah.
Kwa hiyo unaambiwa njoo mapema mapema. Ukienda saa 1 unaweza ukakalishwa na usirekodi mpaka unaambiwa nenda rudi nyumbani, rudi tena.
Utakuja kesho. Okay.
Alafu kipindi hiko sasa mamangu naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana kwenye muziki. Lakini japokuwa tumetokea kwenye maisha kidogo ya chini, kwa hiyo studio mimi nilikuwa naenda kwa mguu. Natoka Mburahati naenda Tabata. Au natoka wapi naenda, yani kwa mguu. Sometimes ananiambia basi chukua nauli hii hapa hivyo. Kwa hiyo naweza kusema changamoto ni hizo tu, sio zile labda mtu anataka kitu fulani ili umpe kitu fulani, hapana.
Okay.
Lakini kuhusiana na Baghdad sasa kwenye kupunguza changamoto, naweza kusema kwa asilimia kubwa sana amefanya flow yangu iwe rahisi au nyepesi. Kusema kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu mwisho wa siku yeye alitengeneza uhusiano mzuri na hao watu, ndio maana inanipa mimi urahisi kidogo wa kusema kwamba hivyo.
Okay. Okay.
I think kama managers wengine tu, japokuwa yeye sio manager, lakini yeah, kama managers wengine ambao wametengeneza uhusiano na labda kwenye huko kwenye medias na nini, yeah.
Okay. Ni mume. Okay. Media.
Kwa hiyo inanipa urahisi.
Okay. Inakurahisishia kidogo.
Yeah.
Okay, so naomba utuambie sasa, nyinyi wote ni wasanii. Mnatoka studio, mna sessions za usiku and you guys have kids.
Yeah.
So how do you keep up with being a parent and an artist? Afu wote mpo kwenye industry hiyo moja, mnafanyaje?
Naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba mziki ni kazi ambayo inaweza ikakupa muda mwingi wa kuwa free, lakini ni kazi ambayo Unaweza ukatumia wiki moja kufanya kazi zako, alafu mwezi mzima ukapumzika.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo kwa mimi hapo sasa sijajua wasanii wengine, lakini kwa mimi naweza nikaingia studio labda tuseme labda tuna session Jumatatu. Tukafanya session Jumatatu, tukafanya session Jumanne, Jumatano na zote labda ni usiku. Kwa hiyo mchana kote najikuta na spend muda nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo tukifanya hizo siku tatu najikuta labda siku 5 niko free, siku ngapi niko free.
Okay.
Kwa hiyo ya hainipi ugumu sana kusema kweli ya.
Okay. That's great. Siku zote artist akiwa anaingia kwenye industry anajipanga vizuri kwa sababu always unakuwa unauona mchezo kwamba you know what, this place kuna kagap.
Yeah.
Ila hapa nisipojipanga sitoboi, hapa kuna ugumu.
Yeah, ni kweli.
Sasa siku zote mnakuwaga mmeandaa ngoma nyingi sana, mmeziweka ndani kama mna uwezo wa kutoa hata back to back, watu wakakusikia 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 tu.
Yeah.
So roughly una ngoma kama ngapi hivi ndani?
Ni nyingi sana kwa sababu wakati hata sijaingia kwenye muziki rasmi bado nilikuwa na rekodi.
Okay.
Kwa hiyo miaka hiyo yote hiyo kuanzia mwaka 2000 na ngapi? I think 2015, 16 mimi nimeanza kurekodi.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingine ukisikiliza unasema ah, hii
Ishashuka. Okay.
sasa hivi sio nyakati yake, unaiacha.
Okay.
Hazihesabiki kusema kweli, ni nyimbo nyingi sana. Yeah.
Okay, so uwezo ukatupa hata makadirio ni 100, 200, 300.
Ah, sijawahi kuhesabu lakini hivi 100 zinafika. Sina uhakika lakini probably 50 kwa sababu hizo nyingine ambazo nimesha rekodi zamani hata siwezi kuzihesabia kwa sababu ni nyimbo tayari ambayo unaona kabisa hii ilikuwa 2018 hii au hii ilikuwa 2021.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ya ni nyingi, ni nyingi.
Okay. Okay, basi sawa, nafikiri tuna uhakika kwamba unaweza ukatubless EP au album anytime, ni wewe tu kuamua.
Yeah. Ah, kusema kweli mwakani tutegemee vitu vizuri sana. Yaani vitu vizuri sana, yeah.
Okay, nakubali bwana, wewe ni art.
Yeah. Na wakati naanza tulikuwa tunatamani sana tuanze at least na ngoma tatu watu wasikie.
EP.
Yeah, lakini kwa sababu ya unajua kila ngoma inabidi ipatiwe nafasi iende vizuri, ipewe promo.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa hata ngoma nyingi zaidi hata ile upande wa promotion inabidi uongezeke.
Okay.
Kwa hiyo sasa hicho chochote kitu hicho sasa ndio kimetufanya kwamba tuanze hii kwanza kutokana na mifuko pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi sawa. Na natamani nijue pia wakati mtu unaingia kwenye game, najua ulikuwa kwenye muziki before, lakini sasa ile ndo unakuja sasa hivi kama Jo Gift na unataka watu wakujue hivyo na unataka ukue na utaki ku back off tena, na una mpango wa kwenda straight forward. How was the pressure? Like the night ambayo tomorrow you have to release Pole.
Sijui nisemeje. Sijui niseme nini. Kwanza kabisa kwa sababu wanasema ukitaka wimbo wako kila mtu akiamka kesho asubuhi akute kwenye all digital platform, unatakiwa at least wiki 2 kabla uwe tayari umesha submit ya.
Umesha submit.
Kwa hiyo nilisubmit, alafu nilikuwa sijui kwamba kesho yake ni sikukuu ya Idi. Kwa hiyo sasa tukawa sasa tunajiuliza, sasa nani atakaa asikilize huu wimbo?
Oh.
Unajua inahitaji utulivu, hata kama ndio naanza, huwezi kusema kwamba watu hawatalinganisha kwamba yani nyimbo yako hawatalinganisha kwamba huku ni Idi, huku ni nini.
Yeah.
No. Watu hao wasikilizaji ndio wale wale.
Ndo wale wale, yeah.
Kwamba mwingine atakuwa kwenye familia za watu, hata kama ni Mkristo atakuwa amealikwa sehemu, njoo bwana ule pilau na nini na nini. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na muda wa kukaa wa kusikiliza. Yaani kama nikaa nimepagawa, ikabidi tena niulize hivi naweza kuongeza date, wakaniambia lakini digital nyingine platform zitakataa kama Apple Music itakataa. Kwa hiyo nikasema ni sawa, mimi sitatangaza, nani ataenda kusearch sasa hivi Pole, alafu sijasema kwamba nyimbo imetoka.
Nani? Ipo.
Kwa hiyo hiyo ni kwamba ilikuwa changamoto ya kwanza. Lakini ya pili ni kwamba wakati wimbo unatoka nilikuwa yani sijui nikwambie, nilikuwa sipo nyumbani.
Okay.
Na hiyo sehemu niliyokuwepo ilikuwa haina internet.
So una promote vipi?
Haikuwa haina internet. Kwa hiyo siwezi kusema wimbo wangu tayari umetoka. Nikawa nasema jamani, lakini balaa gani hili? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, japokuwa pressure ilikuwa kubwa, nilikuwa kila siku nausikiliza wimbo, najiuliza hivi mtu mwingine akiusikiliza atauonaje?
Jamani. Pokeaje? Okay.
Kwa sababu watu wengi ambao wananifahamu mimi walikuwa hawajui kama najua kuimba.
Okay.
Yeah, walikuwa hawajui. Kwa sababu sijawahi kutoa wimbo, kwa hiyo yani wengi walikuwa hawajui kama najua kuimba.
Okay. Okay.
Kwa sababu hata nilivyokuwa nimepost, wanasema kumbe unaweza kuimba hivi.
Okay.
Kwa nini umekaa tu?
Ehe.
Nini na nini? I was like, kumbe watu wameupenda wimbo. Basi, yeah, pressure ilikuwa kubwa lakini nashukuru watu wameufurahia sana wimbo wangu.
Okay. Mapokezi yamekuwa ni mazuri, of course. Ngoma yako ni kali sana, of course usishangae watu kuipokea hivyo, it's a great thing.
Yeah. Thank you. Thank you.
Sasa mimi natamani uniambie pia, kulikuwa na mabishano yoyote between you and your husband kwenye swala zima la wewe kuingia kwenye music sasa rasmi kuanza kufanya?
Hapana, kwanza yeye ni mtu ambaye kwa sababu kipindi chote hiki mimi nilipata ajira ambayo nimefanya kwa miaka 9. Kipindi chote ambacho nafanya kazi hiyo miaka 9, yeye ndo alikuwa ananiambia tutoe basi, naambia hapana, nataka nipungue kidogo.
Okay.
Atutoe, anambia subiri kwanza.
Okay.
Tutoe hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anataka niingie kwenye muziki sana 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 sana, lakini mwisho wa siku hakuna mtu atakayekufanyia kama wewe mwenyewe hujafanya.
Okay.
Kwa hiyo I was like, niache mimi nitaamua tu.
Yeah, that's true. Okay.
Now I'm ready. Kwa hiyo hata nilifanya maamuzi magumu sana, hata mama yangu sikumwambia. Nilikuwa nimeacha kazi, sikumwambia mama yangu. I was like, nikimwambia ataniambia wewe Gift unawaka gani muziki utakuletea hela.
Yeah.
Mbona muziki ulianza muda mrefu sana? Kwa sababu kipindi kile alikuwa anasema nataka kuwekeza na nini, alinipeleka hadi chuo japokuwa sikusoma.
Okay.
Alinipeleka nani Bagamoyo, chuo cha nani Tasuba, something Tasuba ya.
Okay. Yeah, nitasuba.
Alinipeleka kule nikamwambia, mama subiri kwanza nianze muziki. Lakini akaona muziki wenyewe unaenda unarekodi nusu. Kwa hiyo hata kuingia nikawa nawaza huyu mama namwambia nini? Kwa hata nimeacha kazi hajui.
Nakati ana experience mbaya. Okay.
Baadaye kabisa nimeshatoa wimbo, nimeshamwambia, ndo nikamwambia sasa nataka kufanya muziki rasmi. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi mwenyewe, lakini yeye hakuwa na shida kabisa.
Okay.
Yeah.
Basa, unyama ni mwingi bwana. Finally umekuja, ulikuwa unatufichia talent ambayo I don't know kwa nini ulikuwa unatufanyia hivyo,
Yeah, watu wengi sana wanasema, but I'm grateful nimeanza kuliko yeah.
lakini it's time. Hapo unajua we have shortage of girls kwenye industry hii. Yani watoto wa kike nyinyi ni wachache sana kwenye industry.
Ni kweli kabisa.
So it's a great thing. So kumekuwa na kasumba ya kwamba watoto wa kike hawashirikiani, hawafanyi collab. Sasa plan zako wewe zimekaje? Kwa sababu unajua ni moja kati ya kitu ambacho hata mwenyewe ulikinotice ukiwa nje. Collab za wadada kwa wadada ni chache sana. Zikifanyika wengine wakati wa kushoot tu video wanagombana, ikitoka hawapatani. Sasa wewe umejipangaje kwenye hilo swala kushirikiana na wanawake wenzako kwenye game?
Mimi actually na mtazamo tofauti kwa sababu I think naona kwamba hawafanyi collab kwa sababu maybe wanahitaji taste tofauti. Kwamba hapa akiimba mwanaume, sauti ikija ya kike, au labda akija mwanamke tena, nadhani hicho ndo kinachofanya wasifanye collab.
Okay.
Na kwangu mimi kusema kweli swala la collab sijaiweka sana kwenye mind yangu, lakini nitakuja kufanya collab. I think Nandy, she's my favorite kwa sababu I know hustling zake alivyokuwa anafanya na nini. Kwa hiyo mpaka anafika pale I was like, hey, she's a princess, you know? She's a yeah.
Okay, she deserves that crown. Okay.
Kwa wengine sijui historia zao, lakini yeye najua jinsi alivyokuwa anapambana kwa sababu tulikuwa pamoja muda mwingi sana.
Okay.
Hata yeye pia ndo ambaye Baghdad alimtumia, alimwambia namtaka huyu.
Oh.
Yeah.
Sasa hiyo story mbona kama unatukatisha lakini eti
Yeah, kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alinishawishi pia, bwana, hey, you have to get married na nini na nini hivyo. Yeah, hata send off yangu yeye ni mtu ambaye alinisindikiza. Hakunisimamia lakini alinisindikiza wakati na pale naingia.
Alikuwepo.
Yeah. Kwa hiyo yani she has been there, najua hustling zake, kwa hiyo ni mtu ambaye namtazamia sana kufanya naye collab.
Okay. Okay.
I think na hata ni bless.
Okay.
Yeah, kwa sababu sina cha kumlipa kusema kweli.
So it Okay.
Hata ni bless tu.
Kwa kweli. So it was that hard kwa Baghdad kuweza kukupata na yani like kukuweka ndani kama hivi.
Yeah. I think not really, lakini si unajua tu lazima uwe na biashara yako ni nzuri, lakini bila matangazo
Apelekwe hivi kidogo. Unyama sana.
inaweza ikawa tatizo
Okay.
kufikia wateja vizuri. Kwa hiyo I think Nandy nitafanya naye collab.
Okay.
Wasanii wengi sana wa kike kama Zuchu atakubali nitafanya naye. Yeah. Na tazamia kufanya collab na wasanii wengi wa kike, yeah.
Okay. Basi sawa, tusubiri tu muda ufike. Lakini kuna kitu kimoja ambacho natamani ukizungumze.
Amen. Yeah.
Unajua upo kwenye ndoa. Vijana wengi sasa hivi wanaogopa ndoa. They prefer being single mothers than being in marriage, specifically kwa sisi wadada. So natamani uzungumze nao, uambie, is ndoa that bad as tunavyoambiwa huku nje au kuna good things in marriage pia?
Nikiwaambia bado nitakuwa nawaongopea, si unajua kwamba huwezi kumwambia mwenzio kwamba usije kufanya kazi pale Star Times bwana, wakati wewe uko hapa unatangaza.
Unaifanya kazi.
Yaani ni uongo mkubwa sana, unless kama atakuwa ametoka ndio anaweza kukwambia hivyo, lakini mimi nitamwambia njoeni tu.
Yeah.
Njoeni huku ni kuzuri jamani.
Okay. So unaweza pia ukawapa tip ya happy marriage.
Yeah. I think ni kubalance tu.
Okay.
Yeah, ni kubalance tu. Yaani Hakuna mtu mkubwa zaidi ya mwenzie.
Okay.
Nadhani hiyo ni, siwezi kusema ni mambo ya kizamani, lakini heshima ndio inatakiwa.
Okay.
Lakini ni kusikilizana. Mwenzio akiongea unamsikiliza. Wewe ukiongea usikilizwe.
Okay.
Nadhani ni kusikilizana tu.
Okay. Now, are you a fan believer of 50-50? Usawa ule 50-50 kwa men and women in marriage.
I would say yes kwa sababu nadhani pia ni kwa sababu ya mwenzangu jinsi alivyonitengenezea kwamba ananisikiliza na mimi namsikiliza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo I'm a fan of that.
That's amazing. Ah, noma sana bana. Nakubali, nakubali. Shout nyingi sana ziende kwa bwana shemeji, katisha sana. Lakini pia natamani uniambie, ni ulishawahi kufikiria kuacha kufanya muziki, like by any challenge ambayo ilikukuta ukaona like music may be not my call?
Kusema kweli nisiwe mwongo, sijawahi, lakini kwenye kuanza ndo kulikuwa kugumu.
Okay.
Yeah, sijawahi kwa sababu sijawahi. Sana sana tu mimi nilichokuwa nafikiria tu kwamba yani nikijiangalia basi, mbona mimi mnene sana kwenye industry nitatoboa.
Okay. Beauty standards.
Nilikutana na Nandy akaniambia, "Gift, wewe sio mnene wewe.
Okay.
Wewe sio mnene, why haufanyi mziki?"
Okay.
Yeah, yani nadhani iko na nataka kuambia mtu yoyote ambaye yuko nyumbani sasa hivi, don't let anything yani kufanye kwamba usifanye kitu, kwamba eti uanze kujijudge kwamba mbona macho yangu yako hivi, mbona miguu yangu iko hivi, mbona niko hivi.
Insecurities.
No, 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 no. Yani hiyo haiko sawa. Kwa hiyo I was like no, yani mimi niko sawa kabisa, na sidhani kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza kumzuia mtu yoyote kufanya anachotaka, either ni mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, nini hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Na by any point ama by any chance umekutana na mtu akakucriticize kutokana na kwamba eti wewe ni mnene au una mwili kama ambavyo ulikuwa unajihofia kwamba ukiingia kwenye game watasema kwa sababu hiyo?
At all.
Nothing.
At all. Marafiki zangu tu ndo wananitania, kwenye video umetokea na kitambi. I was like, ah, nitapunguza.
Oh. Ah.
Yeah, lakini watu wengine tu nadhani wanafocus sana kwenye sauti, yeah.
That's funny. Okay. Yeah, that's amazing. Lakini hebu tuambie experience ya shooting for the first time ngoma yako ilikuwaje?
Yeah. Ah, scene ya kwanza tu ile ya kuanza kurekodi. Nilikuwa nafumba sana macho. Yaani nilikuwa naimba huku nafumba macho.
Oh. Wewe ka feelings.
Director akaniambia, "Ah, Gift, fumbua macho nikuone." From there he was like, "Nice, nice," mpaka nimemaliza kushoot.
Okay. Wow.
Yeah, it was ananiambia, "Ah, kwani ushai kushoot?" Naambia, "Eh, mwaka 2000 huko na 11."
Okay.
Ananiambia, "Lakini mbona kama unashoot kila siku?" I'm like, I'm a fan of camera, yeah.
Okay. Wow, that's amazing.
Yeah.
Wanajuanaga kamera zinajuaga watu wake tuseme.
Yeah, kwa hiyo yeah, haikunipa ugumu sana.
Anyways, okay. Basi sawa, lakini pia natamani uniambie, unajua sasa hivi ndo kwanza tunaanza safari.
Yeah.
Let's not focus on negativity. Naomba uniambie ni comment gani nzuri ambayo unajua watu walikuwa wana comment vizuri siku zote. The people are being nice, ndo kwanza umeingia na nini.
Oh.
So, hebu niambie ni comment ya nani ambayo ilikufurahisha sana for the alichokisema.
Ah, sikumbuki jina lakini iko YouTube. Ameandika, "This is what we have been missing in the music industry."
Okay. Wow.
So I was like, eh, yeah.
I was being missed. I'm the missing part.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ni comments nyingi sana nzuri nimepata.
Okay.
Nyingi sana nzuri. Yani kutoka kwa ndugu, marafiki. Yani kusema kweli, I have these people ambao wananisupport sana and I'm super grateful.
Okay. Wow.
Sana, yani I'm so grateful.
That's amazing.
Yeah.
Tunajua kwamba Baghdad sio mtu ambaye anapenda amapiano. Sasa naomba uniambie, wewe mziki wa mapiano ulivyoingia, ulikuwa unaupenda? Una plan za kuufanya au na unaungana naye kwamba you know what, let's hate amapiano?
Ah, actually naweza kusema yani hata kama narudia mfano wa duka, hata kama uko na duka zuri, to the fact kwamba sasa hivi labda zina trendi nini boyfriend jeans, na wewe unasema kwamba sizipendi kwa sababu maybe sivai si nini, hautauza. Yeah, you have to bring boyfriend jeans watu wanunue.
Okay.
So mimi jamani, hata mchiriku nitaimba.
Fata soko.
Yaani kama uko on trending hataimba.
Ehe. You're going with the flow.
Kwa hiyo sichukii mziki wowote, hata singeli pia.
Wow.
By the way, na collab ya singeli kuna mtu amenishirikisha. Yeah. Kwa hiyo yani niko sawa, yani I'm flexible. Kwa hiyo chochote mimi naimba.
Okay. Okay, basi unyama sana, that's great.
Yeah.
Sasa mimi natamani lastly uzungumze na mdada ambaye yuko nyumbani ambaye still anaogopa kupiga step. Still kuna kitu kina hold back kwenye kufuata ndoto zake. Huenda ikawa ni music, acting or anything ambacho anatamani kukifanya, lakini kuna namna, kuna kitu ambacho kinakuwa kina hold back.
Mimi I would love and like to tell you kwamba yani hakuna kitu chochote ambacho kinatakiwa kukwamisha kwenye namna yoyote. Yani kama una uwezo wa kunyanyuka na kufanya kitu ambacho unataka kukifanya, you have to stand up.
You go get it.
Yani usisubiri sijui nani akwambie nini, nani akwambie, na kelele za watu zinaweza kabisa zikakufanya ujihisi kwamba pale kweli siwezi kusogea, kwa sababu Siwezi kusema kwamba sijapata changamoto za maneno madogo madogo ya watu, nimepata, lakini I was like, I will start music, nitafanya na nimefanya.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna chochote.
Amazing.
Ukiwa unataka kuuza nguo, anza hata na ambazo tayari ushazivaa.
Okay. Fua upasi ziuze.
Uza hata kwa sababu kwani nguo za mtumba zinatoka wapi?
Same.
Zipigie vizuri, zipasi vizuri, uza.
Okay.
Hata kama hauna mtaji, uza hizo posti fresh. Watu watanunua.
Unyama sana.
Yeah.
Haya bwana. Gift, mimi nataka tufanye kitu kimoja. Nataka uchague ngoma tatu ambazo utaenda kutizama na watazamaji wa Spotlight. Ya kwako, of course unayo moja. Hata tukisema uchague mbili, huwezi ukazichagua mbili zako. Kwa hiyo ya kwako itakuwepo, lakini utatuchagulia nyingine tatu ambazo utaenda kutizama na wana Spotlight.
Jamani.
Sikugombanishi na watu.
Mbona zimepotea?
No, you can just choose any, any, any as long as iko na video.
Oh my God. Naipenda sana nyimbo ya Nandy Raha.
Okay. Amazing.
Naipenda sana, ni nyimbo ambayo naisikiliza sana sana sana. Oh my God, oh my God, oh my God. Naipenda nyimbo ya Jaiva Soup.
Okay.
Yeah, naipenda nyimbo ya Jaiva Soup.
Hit ya mjini hiyo.
Mbona haziji? Mtima ya Platform.
Wow.
Ya Platform, yeah, naipenda sana.
Amazing sana.
Yeah.
Playlist imekaa imetosha. Uingie tu Aba Music bana. Si unaona msanii wake uko karibu.
Aba ni kakaangu alafu.
Sasa kwa nini uingie Aba Music?
Anasubiri niwe serious kwa sababu mimi simeanza muziki na I'm like I will prove you niko sawa.
Haamini kama bado yupo serious. Okay. So bado anasubiri umwaminishe kwamba you are ready for this.
So yeah. Yeah, sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza naye muziki na ndio ambaye alikuwa hata wakati nafanya kazi ananiambia, "Gift bwana, anza muziki, anza muziki."
Okay.
Kwa hiyo yani sisemi kwamba hajataka niingie, lakini mimi ndo nataka nimprove yeye kwamba I can do this.
Okay.
Kwa hiyo yeye mwenyewe tu aniita ananiambia, "Njoo kaa hapa."
Okay. Basi unyama ni mwingi sana. Basi naomba uzungumze na mashabiki zako, promise them kwamba project nyingine inakuja lini na nini.
Yeah, sure.
Si unajua wanahitaji vitu vingi vingi ili waanze kuvimba na wewe mjini hapo.
Mimi nachoweza kuwaambia watu wote ambao wanaufurahia muziki wangu na ambao bado hawajapata kuusikia, mkiusikia naomba muendelee kunisapoti, na pia kuna vitu vizuri sana vinakuja. I promise to be more creative, kuleta ngoma nyingi sana, kuleta ngoma nyingi za kitofauti, kuwapa muziki ambao labda hamjawahi kuusikia kabisa, kwa sababu ndo kama hivyo, Gift ni Gift, msanii mwingine ni msanii mwingine. Kwa hiyo naomba mnisapoti, mnifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo Instagram ni Jo_gift, YouTube unaandika Jo Gift. Yeah. Kwa hiyo wasubiri tu ngoma nyingi, ngoma nzuri, waendelee kunisapoti. Nawapenda sana na nashukuru sana kwa wale wote ambao walinisapoti kwenye wimbo wangu wa Pole na ambao wanaendelea kunisapoti.
Okay, nafikiri mmemsikia. Ngoma mshachaguliwa tayari, kuna Raha, kuna Mtima na kuna Supu. Tutaenda kuzitizama zote baada ya sisi kutoka humu ndani. Ila kwa sasa hivi nipeleke shout zangu nyingi sana kwa aliyemleta Jo Gift hapa ndani, Baghdad. Shout out nyingi sana ziende kwako brother. Nyuma ya kamera pia alisimama Nesto pamoja na producer wangu wa show Chucks Official, wametisha sana.
Yeah, sure thing.
Kwenye upande mzima wa makeup, look and nini, mnamjua kabisa dada BFF kahusika Victoria Charles, kule TX kasimama Angel pamoja na Brian. Lakini shout out nyingi sana ziende kwako wewe kwa sababu umetenga time yako kutucheki mwanzo hadi mwisho. Kwa sasa hivi tukaenjoy zile ngoma.
Yeah, sure thing.
Okay, bye guys.
Spotlight.